Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Wema Sepetu.
Yep.
Wema Sepetu bwana, baada ya kuona Mama Dangote pamoja na Uncle Shamte wako mtaani, wako kwenye mtaa fulani hivi, wamejichanganya na wananchi na wako wanapata nyama, wako wanapata nyama choma, nyama choma fulani hivi amazing kweli kweli.
Mm. Sawa. Burudani. Sawa.
Sisi kwetu bwana, unakuta nyama sisi kwetu, yani mila na desturi yetu, hutakiwi kuchoma nyama kwenye mshikaki.
Kwenye
Mshikaki yani mshikaki hivi hamna, ni kukata kipande alafu unakichoma chote kilivyo.
kuziunganisha. Okay. Okay. Unakichoma kama kilivyo. Mm.
Unakuta kile kinauzwa kama ni 2000, kama ni 5000.
Okay. Kwa hiyo ukiamua kujitengenezea mwenyewe nini uchome fresh mishikaki, kuweka kwenye mfumo wa mishikaki nini fresh.
Sawa, lakini kuuza eti unakuta mtu anauza nani, nikuta ni kipande cha nyama ambacho kimechomwa ya shilingi 5000, nyama ambayo ulinunua sasa pale hivi, alafu nakatiwa katiwa, unawekewa pilipili, unawekewa chumvi pale, kachumbari kidogo mbali, unawekewa nini?
Wanauza hata robo nzima yani hivi. Okay. Chumvi. Mm. Kuna watu unaongea hivyo hawajala, kwa hiyo unajikuta mtu anaanza njaa inaongezeka, njaa inaongezeka.
Imagine.
Kwa hiyo utaua watu, acha kwanza tuongelee nyama za Mama Dangote.
Hebu jamani tuangalie hapo video ambayo Mama Dangote Uncle Shamte ameweza kuiposti kwenye akaunti yake ya Instagram ikionyesha wako wanapata nyama.
Mungu anaumba, Mungu anachora, Mungu anayakata nafumba. Mola kakujaza jaza, sindoma sikokoto rawe mwili homa na hisia rosto kula ndo tunawe maichioma kinmwagia sandakalawe sodo.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Wema Sepetu bwana ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa hapa kuja kucomment na kusema kwamba hivi vitu vinapatikana wapi anko jamani?
Okay. Kwa hiyo naye
Anatamani.
anatamani hii sehemu. Mimi kuna sehemu inaitwa Dodoma kidogo nishakakaa pale, kuna sehemu inaitwa Msalato, ndio huwa kuna kama vile mazingira nayaona kama vile anataka kufanania, lakini sijui ndio penyewe kwa sababu na pia wanachomaga nyama, lakini sasa hapa kidogo pamekuwa ni padogo tena, pale waga ni watu wengi wanachoma nyama nini, kwa watu kutaka nilikuwa naendaga siku moja moja pale unakuta tuenda Msalato unakuta kuna watu wengi sana, watoto wa kike wapo pale, unakuta wanachoma nyama, choma nyama unakuta watoto wa kike hata saba wameungana wanachoma mbuzi mzima, wako pale wanatulia, bado wanapiga mbuzi pale, wameweza wanaondoka.
Ulikuwa unaenda pale kuenjoy.
Sasa nimeifananisha.
Mwanangu hapo utaendelea mbuzi mzima watoto 7 wa kike.
Yani tena zaidi unakuta yani ni hatari wanakula wale, sema tu ndio hivyo yani, tuende Msalato unakuta nyama wanakata kichwa, hamna, sisi hatutaki, tunataka nini? Wanataka zile tu nyama nyama zile za maana zile, afu wanachomewa, watoto wanaanza kula pale, wanakula hatari. Sio kila binti anakulaga hivi kislay, huyo anapiga kweli, wanafikia hatari, kilo moja anamaliza peke yake.
Unaendelea mpaka unakuwa na chambo.
Namna gani hawa jamani? Mwana mtoto anakula sana hivi. Si nyama tu bila maugali nini, upika tu manyama nini. Kwa hiyo Wema pia anatamani kwenda hiyo sehemu akapate hizo nyama. Anauliza ni sehemu gani hizi jamani?
Huyu asa kwamba njoo Mbagala au Kariakoo nikupeleke na kwenye vitu vitamu. Hako na kapilipili fulani hivi. We!
Enjoy maisha. Kwa hiyo kumbe Wema Sepetu naye pia anatamani hayo maisha, anatamani yale maisha nyama fulani ambazo zinapatikana sehemu sio zile za mahoteli makubwa, sio zile zinachoma, si anatamani pia kwenda kwenye zile za vumbi vumbi, zimepigwa vumbi nini, watu wanapita wengi afu inachoma nyama pale.
Ndio maana mwanamke akiwa na mimba, wale matajiri, mwanamke akiwa na mimba, ile mimba inamwambia wewe, kumbuka ulikotoka. Unakuta anaagiza chipsi zege ya Uswahilini.
Okay. Sawa sawa, kaniletee ya hivi na hivi.
Chipsi zege ya Uswahilini.
Sio kaniletee chips ya.
Unakuta iliyopigwa vumbi, yeye ndo anaitaka.
Sawa.
Kachumbari iliyopigwa jua mpaka yeye ndo anaitaka.
Imeshachemka, imekuwa imepikwa yani.
Kwa sababu andiko alikotoka.
Rejea kama ambao hawajatoka kule wenyewe.
Akipata mimba anaagiza burger.
Nipe pizza. Nimisi paka. Niletee basi. Vitu kama hivyo. Haya.
Bwana. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Mama Dangote, yani hiyo mishikaki nyie, ni mitamu inaonekana.
Ya mitamu kabisa. Mitamu haswa, mitamu tena. Mitamu ya kutosha na utamu wake.
Sikio ya pete eti naunganisha wazaganaji kwa asili.
Naona sana hao, ni siku hizi yani ni hatari sana. Alafu siku hizi wameshakuwa wengi sana duniani. Mpaka tunakuwa tunawaza tunakoelekea ni wapi?
Tunakuelekea ni wapi?
Alafu hapa akaja akasema niunge. Akamwambia njoo DM.
Yaani hizi wako serious hao, yaani hata sio kwamba hata ni aje. Wako serious kabisa. Mungu tu aturehemu jamani, tuweze kufika salama. Siku hizi ni wengi wengi sana. Na kuna mmoja hapo niona pia alicomment hivyo, nikawa nimeenda kuangalia kwenye page yake, nikakuta mambo ya ajabu sana, mambo ya ajabu. Akasema, jamani wewe mbona unafikia kwa Tanzania jamani? Mbona ni hatari sana. Hii ni too much money. Mtatuua. Turudi kwa Mungu. Turudi kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Lali. Mbosso anasema kwamba hivi ukiinama naiona Sodoma.
Panawaka moto. Hizi nyimbo zetu hizi. Hatari sana. Alafu sasa ngoma kali. Kinama napoona Sodoma panawaka moto. Haya bana. Nyimbo zetu.
Maanake inatoa ni fumo kali sana ambalo ukilifunua.
Yeah. Ni wachache tu ambao wanaweza kaelewa, na ukiweza kutafasiri neno lile ambalo amelimba, basi wewe kwenda mbinguni una wasiwasi. Kama umeweza kutafasiri, ndugu yangu toboi.
Eti ukiinama naiona Sodoma inawaka moto.
Kama umeweza kutafasiri neno na unafurahia hivyo, mbingu utaisikia.
Ila hii dunia bana hii.
Mbingu utaisikia.
Alafu ile macho mama zao Mbosso hajawahi kuimba matusi.
Yeah. Msanii unasikiliza nyimbo zake mpaka unafurahia. Mbosso hajui kuimba matusi sehemu yoyote. Na Zuchu nyimbo zao kaza wakamwambia Zuchu wewe unamjua Zuchu wewe?
Kitu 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 we.
Akinipa kanyama sijui nini. Hicho kitu kikilala si chataka kanyama sijui.
Icho kidude icho ujue nini ukiona cha simama mama.
Jua chataka kanyama sije. Alafu akamwambia Zuchu ni nyimbo vizuri, usikiza na wazazi na watoto wote. Wote. Sodoma panawaka moto, yani pekundu ni hatari, moto unawaka tu. Hatari sana.
Kwa sababu kwamba hapo kwenye kujaza jaza nyama rundo, anko katuonesha mishikaki. Anko na akili kweli wewe.
Babu Tifa huyo.
Sasa kwamba nakuona mzee wangu naamua kujifariji bwana. Kwa sababu kwamba mimi sio anko wangu jamani. Huyu anajiita Nisha baby.
Okay.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba anko mbona kama haupo Mbeya hapo. Kwa sababu kwamba kanyama ka bwana anko. Mwingine akasema kwamba anko ni mmoja tu, mashallah mama Dangote.
Shamte.
Ya mwingine akaja akasema anko mate anatutoka jamani sisi. Kwa sababu kwamba watu nyie kwa kula du wa mjambo. Unaona hata kama akiagiza kile chakula cha mchana akiwa pale dukani kwa Isma.
Ya, wanakula sana. Ndio hivyo sasa.
Kuti maagizo biriani.
Kula tu kabisa, kuleni yani.
Kwa sababu biriani weka kipimo kidogo tu, lakini nyama weka kama 4. Nyama za kuku wanne.
Ndio hivyo wanakula. Chakula cha mchana bajeti yake kama ukuta ni 50,000. Labda nishawekea nitakuwa chakula cha mchana mama na baba mimi nakula mtumie 50,000, asubuhi 20,000, jioni 80,000. Kwa hiyo pale kwa siku nakuta 200,000 nafukuziwa. Au mimi natumia 200,000 mama kila siku. Kwa wiki anakuwa ametumia 1,400,000. Kwa mwezi na hela ya kawaida tu hiyo kwa mwezi, yani hata akitumia milioni 10, yani fresh tu, yani kwa ajili ya chakula, bado mambo mengine.
Na ni hela kawaida.
La sana. Tafuteni hela vijana. Msaidie ndugu zenu.